Ambayo ni kama nyumba za walimu, bado tuna changamoto kubwa, walimu wanalazimika kupanga kwenye visenta vilivyoko karibu na shule, lakini vile vile madarasa, watoto wanaishi kwa mrundikano vivyo, lakini pia changamoto nyingine ni watoto kuishi mbali na mazingira ya shule.
Pamoja na kutolewa kwa madawati 1,000 na mgodi wa ACACIA bado itatoa viti na meza katika shule za sekondari.
Tutakabidhiwa viti na meza 515 muda si mrefu, kwa sababu tayari naona wameshaanza kutengeneza na hali inaendelea vizuri. Na mimi ndani ya siku 7 viti na meza 515 vitakabidhiwa.
Akabidhi madawati hayo, meneja ufanisi wa mgodi wa Bulyanhulu Elias Kasitila amesema lengo la mgodi wa ACACIA ni kuona jamii inayozunguka inanufaika na wataendelea kuchangia katika masuala mbalimbali ya kijamii.
Tuko hapa pamoja na wenzangu kutoka pale ACACIA kuja kukabidhi madawati 1,000. Kiasi ambacho tumeahidi kwa mkuu wa mkoa pale Geita ni madawati 1,515 kama sehemu wa mchango wa ACACIA kwenye kuchangia madawati kwenye mkoa wa Geita.
Mkuu wa wilaya Nyangh'wale Hamim Guyama ameshukuru mgodi na kuomba wadau wengine kujitokeza kusaidia watoto ili wasome katika mazingira rafiki.
Tuendelee kushirikiana. Watu wa halmashauri, kaeni chini, fursa ndio hizo tunaitwa, tukajadiliane mikakati ya maendeleo. Na nimeambiwa ni mikakati ya miaka 5. Kaeni chini, fanyeni utafiti ni mambo gani hasa ambayo wananchi wetu wanayahitaji, ili hii bahati tulionayo tuitumie vizuri.